Wazingatie kabla ya kukabiliana na ASEC Mimosas kwenye CAF Champions League, mchezo ambao utachezwa tarehe 23 nchini Ivory Coast. Asilimia 35.7 eneo la katikati, manake nyuma ya safu ya kiungo. Lakini pia imekuwa ikiruhusu mashambulizi. Eneo jingine ambalo linaruhusu mashambulizi kwa asilimia kubwa zaidi ni upande wa kushoto. Upande wake wa kushoto ikiwa inaruhusu kwa asilimia 28.5 au wa wachezaji wanne eneo la kushambulia. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutengeneza shambulizi katika eneo hili. Ukijaribu kuangalia Sadio Kanouté huyu mwenye mpira alikuwa na lengo la kumpigia mpira Zimbwe Junior ambaye alikuwa ame overlap upande wa kushoto, lakini tayari alikuwa ameshafanywa cover marked na Pacome Zouzoua kama unavyoweza kuona hapo, na kujaribu kuzuia ile pasi kuweza kufika. Na kupitia magoli ambayo Simba wameweza kuruhusu magoli 14, magoli 8 yameweza kutokana na mipira kupigwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba na mshambuliaji kuweza kukimbia. Wakina Prince Dube, Mateo Anthony pia amefunga aina hiyo.